Ndugu zangu, kabla ya kumpokea Roho Mtakatifu, hebu jikumbusheni imani mlioiungama wakati mnabatizwa au walioiungama wazazi na wasimamizi wenu pamoja na kanisa. Hawa wanakipaimara wanaulizwa haya, lakini kama nilivyosema, wanaulizwa watende kazi kwa niaba ya kanisa zima. Kwa hiyo maswali haya ni kwa kila mmoja wetu, wote tujibu pamoja nao kusudi wajue kwa hakika kuwa kamwe hawatatenda kitu peke yao bila msaada, bila umoja unaoletwa na huyu Roho Mtakatifu kwa ajili ya kanisa lake. Je, mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba? Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mnayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama alivyopewa mitume siku ya Pentekoste? Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu. Hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake watie Roho Mtakatifu wanawe hao wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa. Kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu ukaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuweze kuketi. Basi Baba Mwadhama Polycarp Kadinali Pengo atakaa kwenye kiti akiwapatia vijana wetu kipaimara. Basi vijana wasimame benchi baada ya benchi na wasimamizi wao kama walivyopanga, na waje mbele ya altare. Na mtoto anapokuja basi atapiga magoti na jina lake lionekane pia vizuri. Wasimamizi.